Leaders from Mount Kenya region to refrain from divisive politics pushed by political leaders who have their own interest in the 2027 upcoming general elections. Speaking in Meru County, the Speaker of the National Assembly has emphasized that the current government under Kenya Kwanza will focus on uniting Kenyans and will not engage on tribal politics. He further dismissed the campaign for the one man, one vote, one shilling agenda and termed it as efforts to divide Kenyans. Majority Leader Kimani Ichung'wah seconded Wetangula's statements by adding that revenue allocation is the responsibility of the Senate and Revenue Allocation Authority.
Hii mambo tunasema ya one man, one vote, one shilling, one man, one wife, 1 kilometer, one vote, si ni sawa? Tuseme, lakini tukumbuke sisi ndio viongozi leo. Formula ya one man, one vote, one shilling inabadilishiwa Senate. Ikitoka Senate wanakaa chini na commission inaitwa CRA, Commission for Revenue Allocation. Hiyo commission iko kwa ofisi ya naibu wa rais, ni wa hapa Mlima Kenya, si ndio tumeambiwa? So ukitaka one man, one vote, one shilling, piga report kwa ofisi ya naibu wa rais.
Kenya yetu hakuna kabila moja inaweza kutembea peke yake ikafika mahali. Hakuna. Hakuna mlima. Hata mimi natoka kwa mlima Elgon. Kwa hivyo kama ni mlima, hata sisi pia tuna mlima. Lakini sisi hatuchezi siasa ya mlima, tunacheza siasa ya kuunganisha Wakenya.